Hela za kuokota nisichanganye na hela zingine. Zingine zinakuwaga na chuma ulete. Alafu hii ndo naenda kuitumia sasa hivi. Naendea gengeni.
Nikikomaa hili genge litanifanya niwe tajiri mwaka huu kwa kweli. Maisha haya. Sema vitu ndo vinazidi kupanda kila siku ya. Kwa karibu. Karibu.
Asante. Ndizi shilingi ngapi?
200 200.
200. Machungwa
100 100 machungwa.
matamu kweli.
Kaa asali ya machungwa nakwambia ukila.
Asali ni ya nyuki.
Ndio, lakini ya machungwa ukila mwenyewe utarudi mara mbili mbili hapa.
Nipe ndizi mbili na nachukua machungwa mawili.
Haya.
Ndio.
Nyingine hii hapa.
Mbona ndizi ndogo?
Hey, wewe unataka dunia nzima? Hey, kaka, ndizi kubwa hizo.
Ndizi ule ushibe toke na mashaka.
Hai. Kwa hiyo unataka hizi ndizi ndio kale kushiba? Ili tunda unaweka mdomoni kaa halali, yani kufurahisha mdomo. Machungwa hebu chagua pale, unataka mangapi?
Yananichanganyaga haya.
Machungwa mazuri, yani hapo lolote unalochukua zuri, halina shida yoyote.
Ili hapa inaonekana tamu tamu. Sura. Hela nimekupa?
Ushanipa, ngoja nikupe chenji yako. Hapana.
Mbona 1000?
Ndio chenji yako hiyo.
Nimechukua ndizi mbili. Kila ndizi umesema ni 200.
Ndio.
Ndizi mbili 400. Nimechukua machungwa mawili. Moja moja umesema 100. Kwa hiyo nimechukua machungwa mawili ni 100, ukijumulisha inakuwa 600.
Najua, ndio maana nimekurudishia hiyo chenji yako. Katika vitu vyote ulivyochukua hiyo ndio chenji yako.
Ni 400 dada, chenji yangu.
Wewe kijana, kwa hiyo unajifanya umesoma sana kuliko wengine, si ndio?
Mimi nimesoma chekechea mpaka darasa la 7.
Hapo ndio umesoma hapo.
Genge ni la kwako kweli?
Ndio la kwangu, kwani hapo namuona nani?
Umekula hasara.
Hasara utakula wewe, sio mimi.
Ah.
Kazi yangu alafu mtu anataka kunifundisha kazi. Naingia kweli hii akilini? Haya malimao nayo hayapangiki.
Kaka, mambo?
Poa, kwema?
Kwema.
Okay, poa.
Okay. Ah, sawa. Na mimi ndo natoka hivyo.
Mume wangu jamani, nitakumisi lakini.
Ah, usijali, sikai sana.
Da.
Siku mbili.
Kweli? Hata kama bwana, nitaponza sana.
Hamna, usijali. Sikia. Naomba uwe makini.
Kwenye swala yako siwaze. Mimi kwako tu peke yako. Lakini wewe ukienda huko angalia usije kanichiti.
Ah, wewe upo peke yako.
Bye.
Bye.
Shemela ake shemela.
Mbona umechelewa kurudi?
Hamna, sijachelewa. Kumbe hapa mjini kuna watu hawana akili.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Si pale nilipoenda kununua hivi matunda. Nimempa 1000. Afu ananirudishia 1000. Na wakati mimi nimetumia 600.
Umemkuta nani gengeni?
Nimemkuta yule dada pale uliponielekeza pale pale nimeenda.
Umemkuta dada yule yule nilokuelekeza uende kwake?
Huyo huyo aliniambia, "Hivi kaka wewe una akili kweli? Wewe ni Wambwinde?" Si mimi Wambwinde mimi. Mimi nimesoma, nimeanzia darasa la chekechea la sita. Nimeanzia chekechea mpaka darasa la 7.
Samahani shemeji, naona naweza nikaiona 1000.
1000 si hapa 1000. Shemeji. Kwani 1000 ina nini? Kwa hiyo 1000 imekuwa na umeme au vipi? Panashtuka kama kapigwa shoti bwana. Na kama ingekuwa kapigwa shoti, singebadilika hata awe mweusi.
Kesho basi sitakuja.
Leo nimefanya maendeleo.
Sana.
Nimefanya maendeleo.
Hatari.
Hey, yaani maendeleo ya leo sio poa, sikwambie mtu.
Mimi sinajua show zangu.
Hey. Eh?
Sina baya. Sawa basi, kesho si utakuja kweli?
Sasa kama nyumbani basi teli. Narudi kesho.
Unarudi kesho kweli?
Eh. Basi fanya mchakato ili niwahi kuondoka. Si unajua tena kule
Jamani, hata sitamani uondoke bwana.
mke wangu kule.
Na nimesema
Basi aishi. Mke wangu.
ukikaa na mimi sitaki kuongea habari za kuhusu sijui mke wako, mimi hainihusu.
Basi aishi, aishi, aishi nifungie. Wewe tena tahamia huku mbona? Nimeshakwambia lazima nihamie huku.
Sawa basi, nimefurahi yani leo hatari sana. Siku ambayo unanifurahisha leo ni ya kwanza tuseme. Yaani ndio ya kwanza kabisa kubwa sana.
Aya, safi.
Na kidogo. Au basi acha, mbona umekuwa smart tu.
Eti safi kabisa, nivalishe basi. Nivalishe chao.
Yaani baby, kesho njoo hoteli bwana.
Eh?
Usifanye masiara, kesho njoo hoteli.
Kweli. Kesho nakuja. Yaani mshahara mwisho wa mwezi unaokuja wote naleta huku.
Mapema sana.
Wakiniuliza ng'e, naambia tulieni kwanza. Na, kuna bata linatafunika huku.
Usiniambie. Ah, baby nitakuwa.
Sawa.
Haya bwana.
Sasa mimi naenda basi.
Kwa hiyo basi nitakukol.
Kesho. Sawa eh? Bye. Hey.
Mambo kaka.
Poa kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante.
Ni mara ya pili sasa tunaonana.
Yaani nimefarijika sana katika moyo wangu. Yaani kiufupi nimekupenda.
Oh.
Lakini sio kwa ubaya, nimekupenda tu tuwe kama marafiki. Umenipa ukarimu mkubwa sana.
Nashukuru. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Jasmine.
Mimi naitwa Kipunda.
Ah, Kipunda.
Wanasemaga jina la dhahabu.
Sawa, jina zuri tu.
Lakini jina lako zuri zaidi lina unuru nuru fulani hivi.
Asante.
Tukae basi tupige pige stori mbili tatu.
Sawa.
Shemeji, we Kipunda,
Naam.
uko wapi?
Nakuja.
Wai bwana.
Shemeji yangu analeta.
Sawa, haina shida.
Simu unayo?
Hapana, sina simu.
Basi ngoja niende.
Sawa, ukumbuke mimi sio mzururaji sana, maana sije nikapotea hapa nilipo, hawana picha yangu.
Na sawa.
Poa. Bye.
Niambie rafiki yangu. Naona umefika hapa lakini umekaa tu.
Bwana, mimi nina tatizo.
Tatizo gani?
Tatizo ni mke wangu.
Mke wako kafanyeje? Anaumwa
Mke wangu yani nimemfumania mara mbili.
mara mbili.
Mara mbili.
Labda ni uniambie kitu kimoja. Huyo mkeo umefumania mara mbili na wanaume wawili au ni mwanaume yule anajirudia?
Bora ingekuwa wanaume wawili tofauti, ila ni mwanaume huyu mmoja alafu ndani kwangu.
Aha, hilo tatizo sasa.
Tena ni tatizo kubwa,
Yaani rafiki yangu, hilo ni tatizo kubwa sana. Yaani imefika kipindi sasa yule mke wako anakudharau. Anakuanika nje. Yaani uko ushaanikwa hapo, ushavuliwa nguo zote.
kwa sababu yule ni mke wangu, nafanya maamuzi magumu, ninachokifanya kipo kichwani mwangu nakijua.